Tunatarajia baada ya muda Harmonize tumsikie awe na Konde Gang FM, Konde Gang TV.
Karibu sana mtazamaji, najulikana kama MC Kasib the Cable, cable ya kuconnect watu kupitia kwa entertainment na sports. Leo nataka tupige story fulani hivi amazing. Msanii tokea Bongo Flava ambaye anajulikana kama Rajab Abdul Kahali ama maarufu kama Harmonize, huenda akawa miongoni mwa watu ambao wanamiliki stesheni ya redio na TV Tanzania. Haya ni maneno ambayo yamewekwa wazi na mwandani na rafiki wa karibu sana wa Harmonize ambaye anajulikana kama Mr. Pimbi. Kumbuka kwamba Mr. Pimbi, mtazamaji wangu, ni comedian kule Tanzania, na Mr. Pimbi pia kumbuka kwamba hivi majuzi Harmonize alilaunch betting company yake ambayo inajulikana kama Bukua Milioni. Na Mr. Pimbi ni mmoja wa mabalozi wa ile beti ya Harmonize. Na Mr. Pimbi kumbuka pia ni mchekeshaji kule Tanzania na ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Sasa Mr. Pimbi, wakati ambapo anafanya mahojiano na online media ambayo inajulikana kama Mino TV kule Tanzania, alisema kwamba siku za usoni ama mbeleni Harmonize atakuwa na launch TV yake na radio yake.
Na nilimuuliza mimi, maana kesho nawaambieni hivi, kesho msije tena mkaanza kubabaika kuuliza maswali. Harmonize yuko anawekeza taratibu taratibu katika radio na TV.
Anawekeza
taratibu taratibu katika radio na TV.
Inamaanisha kwamba kuna namna tutaipokea radio na TV ya Konde Gang FM au Konde Gang TV?
Of course, yupo anawekeza taratibu. Na mimi nilimuuliza, akaniambia Pimbi, nanunua vifaa taratibu. Sina uwezo wa kununua vifaa kama hawa wengine ambavyo wanaweza kununua. Na juzi mlimsikia anasema hizo frequency kuna watu wamezishikilia na nini. So kitu ambacho anakitaka yeye ni kununua frequency ya kwake mwenyewe, asiwe na share na mtu yoyote. Ndio maana unaona na Harmonize anaenda taratibu. So tunatarajia baada ya muda Harmonize tumsikie awe na Konde Gang FM, Konde Gang TV au Konde TV, Konde FM. Hivyo ni vitu ambavyo tarajieni kwa sababu ni vision ambazo Harmonize yuko nazo.
Mr. Pimbi pia alisema kwamba Harmonize ndiye alikuja na ile yeye ndiye alipendekeza, for example, yeye ndiye alipendekeza ule wakati ambapo alikuwa kule Wasafi, yeye ndiye alipendekeza Diamond Platnumz afungue TV na Diamond Platnumz afungue pia radio, yani Wasafi TV na Wasafi Radio. Na Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao walinunua vile vifaa ambavyo vinatumika kule Wasafi. Mr. Pimbi pia aliongezea na kusema kwamba Harmonize pia anafanya polepole, anajipanga polepole kufungua radio. Anasema kwamba ana haraka kwa sababu anataka kuwe na frequency ya kwake. Mr. Pimbi pia alisema kwamba Harmonize anaona kwamba ile frequency ya Alikiba na Diamond huenda si frequency yao, maybe wako na shares na watu wengine. Sa Harmonize polepole anajipanga, anataka kuwa na frequency ya kwake, afungue radio ambayo inajulikana kama Wasafi, not Wasafi, radio ambayo inajulikana kama Konde FM ama Konde Gang FM na Konde TV. Swali langu ni je, sisi mafans wa Bongo Flava tutasikiza radio ya nani? Tutasikiza Wasafi ya Diamond, tutasikiza Crown Media ya Alikiba, ama tutasikiza Konde FM na Konde TV ya Harmonize? Nataka uniambie, na unaona hii idea ya wasanii kufungua media stations, TV na radio, unaiona namna gani? Inajulikana kama MC Kasib the Cable. Piga story na mimi pale kwenye comments uniambie unaonaje wasanii kufungua radio stations na TV Tanzania ama Kenya ama place yoyote, iko sawa ama si sawa? Tukutane tena baadaye. Najulikana kama MC Kasib the Cable. Bye bye.